Wakazileta wakaniambia, mama, hizi hapa. Nikamwambia semeni mnachokitaka. Wakaomba maombi yao na mengine wakawa wameandika. Nikazichukua na mimi nikachukua na vitu vingine pamoja na chakula kiasi. Nikaambiwa nipeleke kwa mtumishi wa Mungu mmoja. Nikaenda. Nilipofika kweli mimi nikachukua tu ule mzigo. Kwanza mimi nikaona kwamba yani mimi mwenyewe zile nguo yani nikawa naona kwamba nilichokifanya hakitoshelezi. Ila nilipopeleka pale, yule mama alizichukua na yeye aliita watoto wake kama mimi nilivyoita wa kwangu. Yeye alikuwa nao wengi karibu 10 na kitu pale. Akawaita, akaanza kuwagawanisha, maana na mimi huwa nina kitu anachukua hata kwa watu wengine, huwa anaweza kafika mahali nikamwambia kama una kitu ukitumii nipe, maana huwa napelekea watu. Nikawa nimekusanya na zingine na zingine nilikuwa nimechukua kwa wadogo zangu. Nilipofika yule mama akawaita watoto wake, akafungua ule mzigo na kile chakula, wakaanza kulia. Wakaanza kuomba, yani mimi hata sikuwaambia na uhitaji gani, wakaanza kuomba kwa machozi. Yani mimi mwenyewe machozi yakanitoka, nikamwambia Mungu, mbona mimi nilikuwa naona nina uhitaji na kuna watu wana uhitaji zaidi. Sasa baada ya pale nilipotoka wiki ile ile, watoto wangu walikubaliwa shuleni wakapata sare, yani tofauti na mimi nilivyokuwa nafikiria.
Sasa kwenye mazingira ya namna hiyo, ungekuwa madhabahuni, kila kitu kinakuwa wazi, hakuna mtu ambaye anaweza kujificha hapo. Yeye hata kama amekaa kikao juzi, kikao chake utakuwa nacho hapo.
Na baba, nilipomaliza pale ndo walikuja na wazungu, ndo wakaja kuisaidia ile familia mpaka wakawajengea, sasa wanajenga ghorofa baada ya kuifanya hiyo.
Kuna familia moja mwaka 2008 nilikuwa nimezungukia mjini. Sasa nikasema nataka nikamsalimia askofu wetu, lakini sasa siwezi kwenda mikono mitupu. Nikapita sokoni nikanunua samaki mkubwa. Unajua miaka ya nyuma Geita samaki walikuwa na bei rahisi sana. Nikanunua samaki wa 2000 tu, mkubwa kuliko kawaida, kama kilo 2. Sasa nikawa naenda kwa askofu. Nikawa nasikia sauti hivi, nitaenda nitamkuta askofu ana wageni, kwanza hatakuwa na time na mimi, alafu mama mchungaji hapendi samaki, anapenda nyama, itawekwa juu ya friji, itawekwa juu ya kabati, itaharibika. Sasa nasikia nini hiki? Ngoja niende tena. Mpaka karibu mara tatu. Mwisho nikasimama tu barabarani na samaki wangu. Kisha nikajiuliza sasa inakuwaje? Nikabadilisha mawazo, nikasema pale kanisani kuna na mama mmoja mjane, huwa ni shemasi wa lile kanisa, anasafisha kanisa, yani usafi wote wa kanisa huwa ni wa kwake. Lakini huwa anauza karanga. Yeye alishafiwa na mume wake, anauza karanga na anasomesha watoto. Ana watoto watatu anasomesha sekondari na mwingine anasoma primary. Unajua zamani primary pia walikuwa wanalipa, lakini pia sekondari walikuwa wanalipa. Hivi mna habari hiyo? Joshua, wewe ulilipa ada sekondari?
Nililipa.
Ah, ulilipa Wakati unaanza.
wakati naanza.
Aha. Sasa nikabadilisha mawazo. Nikasema mimi naenda kwa huyo mama. Nikafika nikampa yule mama, alafu samaki hata sijambeba kwenye mfuko, ameweka tu kwenye gazeti. Na gazeti lenyewe nimekatiwa dogo tu, kwa hiyo huku anaonekana na huku anaonekana. Nikamwambia mama, hii hapa nimeleta sadaka yangu. Akauliza hivi niipeleke wapi? Nikamwambia nimekuletea wewe. Niipeleke kwa askofu? Nikamwambia kwa askofu napajua, hata mimi ningeshaenda. Nimekuletea wewe. Niipeleke kwa mzee wa kanisa? Nikamwambia yani nimekuletea wewe. Kule kwa wazee wa kanisa napajua. Nimekuletea wewe, ni sadaka yangu kwako, kwenye familia yako hii. Yule mama akaanza kulia. Akaniambia piga magoti. Kwanza aliinua macho juu huku machozi yanatiririka. Akasema, Mungu, umeona vema baada ya miaka mingi hii na sisi leo tule samaki. Ikawa neno gumu sana kwangu. Manake wana miaka hawajala samaki. Nikapiga magoti, akawa ananiombea, machozi yanatiririka, yananidondokea kichwani. Mwisho akaniambia, mwanangu, usiondoke, tunakula wote, tunakula wote, ukae hapa.